Watu anawaona watu pamoja, yani tuseme sijui, yani kama mtu anasuka, yani kama mtu atupiwa kitu. Kwa hiyo hali imeshakuwa mbaya, yani kuanzia hali yake sio nzuri, maana kazidiwa maana yake. Unanisikia sijui?
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Yes, bana, tumeweza kufika hapa nyumbani ambako Mustafa anakaa ama anaishi, na hapa tumeweza kukutana na jirani ama mpangaji mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Ataweza kwenda kutuambia yale ambayo yameweza kujiri, maana tumeweza kupata taarifa kwamba Mustafa tayari ameweza kusafiri kwenda Tanga. Sasa kuna mengi ambayo tutakwenda kuzungumza na dada yetu Winnie hapa, maana binafsi yangu nilitegemea kwamba Winnie ataweza kuongozana na Mustafa katika mazungumzo, lakini pia kwa namna moja ama nyingine sisi wenyewe King Po TV tulikuwa tulipenda sana kuweza kwenda na Mustafa, lakini kuna changamoto za hapa na pale ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tukamwachia Mustafa aweze kufanya uchaguzi wa kuweza kuondoka na mtu yeyote kati ya Neema ama Winnie. Sasa ameweza kuondoka na Neema, na ndani yake kuna vitu ambavyo utakwenda kuvifahamu kwa Winnie, maana kuna mazito mengine ambayo utakwenda kuyafahamu muda huu hapa. Kikubwa tafadhali tu usisahau kuweza kusubscribe, kuturn on notification ili mradi uweze kuwa mwanafamilia wa King Po TV. Winnie, mambo vipi?
Poa, mambo
Fresh kabisa, hali inasemaje?
safi tu.
Okay, sawa, wewe ndo kutupa taarifa sasa ya kuhusu Mustafa kuweza kuondoka na kwenda Tanga. Aliondoka muda gani, ilikuwaje?
Ameondoka leo asubuhi, wameondoka na Neema ndo ameenda Tanga huko, na sasa hivi tu watakuwa washafika.
Sawa. Na katika mipango ya safari vipi, ulihusika kuweza kuhusishwa kwenye safari?
Nilijaribu kuongea naye Mustafa lakini alikataa, aliniambia wewe baki, mimi nitaondoka na Neema. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia basi tu nimeamua kuondoka na Neema, wewe ubaki hapa, tutakuja kukutana siku nikirudi. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu sikuwa na jinsi ya kulazimisha sana mimi kwenda.
Lakini wewe ndio ulikuwa ukionekana kwamba uko karibu sana na Mustafa. Neema alikuwa akisaidia, lakini Neema tunafahamu ana mume wake, na hatujajua kwamba iko vipi hapa mpaka mume kaweza kuruhusu wakati nafasi ya kwa upande wako ilikuwa inawezekana. Ilikuwaje hapa ama iko vipi?
Mimi kwa kweli sijui, labda wao wenyewe wamekaa wameshaliongea na mume wake, labda mume wake kamruhusu, lakini kwamba mimi hapa nilijaribu kuongea naye Mustafa akaniambia yuko tayari kuondoka na Neema. Kwa hiyo mimi nikawapa tu nilichokuwa nacho, nikawaachia pale. Haya, wameondoka zao, lakini japokuwa roho inaniuma na mimi nilitamani sana niende Tanga, lakini ndio hivyo tena, imeshatokea hivyo.
Unajisikiaje kukosa safari ya kwenda na Mustafa, hali ya kuwa kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa karibu na Mustafa? Nikisema mtu wa karibu na Mustafa haina maana kwamba wewe pekee ndio ulikuwa unamshughulikia Mustafa akiwa hapa nyumbani, hapana. Neema naye alikuwa na play part yake, lakini kwa ukubwa ulikuwa ukionekana ni wewe.
Ni kweli nimemsaidia sana toka aanze kuumwa mpaka sasa hivi ameondoka, lakini unajua siku zote ni mtu yani mwenyewe anavyojifikiria kwenye moyo wake. Kwa hiyo sijajua yeye amemaanisha nini, labda kumchukua Neema sijajua, lakini kusema kweli mimi naumia kwa sababu nilikuwa nahitaji sana niende na Mustafa na nilikuwa napenda sana kumuona nikiwa naye karibu, japokuwa sikuwa na kitu kikubwa sana cha kumsaidia Mustafa, lakini kwamba ni moyo wangu ulikuwa umeridhia tu hivyo kumtolea msaada kivyovyote vile nilikuwa tayari, lakini sina jinsi, ndio hivyo kashachukuliwa Neema. Mimi nawatakia tu safari njema na wafike salama.
Sawa kabisa. Tunaweza tukampigia Neema na tukazungumza naye kidogo kabla hatujazungumza mengine.
Uwezekano wa kumpigia ulikuwa, lakini sasa simu yangu imetoka kidogo,
Au unaweza kuichukua tukajua namna gani ya kufanya.
namba sasa
Simu iko wapi?
imeenda barabarani huko.
Hatuwezi kusubiria.
Labda tujaribu kusubiria akirudi tumpigie tumuulize yupo wapi.
Yes, bana, tulikuwa tunasubiria kuhusiana na swala la simu kwa upande wa Winnie na simu imeweza kufika. Tunaweza tukampigia Neema kidogo tuweze kuzungumza naye, tuweze kupata update ambazo zinaendelea.
Mpige. Kwa unajisikia vibaya.
Mimi lazima nijisikie vibaya. Kwa sababu yeye angesema labda twende wote hapo sawa. Na mimi ningeridhika.
Lakini mume wa Neema vipi, anazungumziaje?
Mume wa Neema sidhani kama ana cha kuzungumza. Labda yeye mwenyewe amemruhusu aende naye.
Niongee naye. Hello?
Eh.
Habari? Nisikie.
Mwema.
Uko salama?
Mtandao unasumbua hapo kwenye gari hapa.
Ah, okay, sawa, usijali. Hapo unanisikia?
Ah.
Unanisikia?
Eh?
Unanisikia? Hello?
Tanga, kwa hiyo mtandao uko ulipo unasumbua sana, kwa hiyo sikusikii vizuri.
Hapo unanisikia? Hapo unanisikia?
Hapa nakusikia.
Haya, mambo vipi lakini unaongea na nanili hapa, mtangazaji hapa. King Po.
Ah, naongea na mtangazaji.
King Po.
Ah, okay.
Pole na safari.
Kwa sasa hivi
Nasema pole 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 na safari.
hebu kata tena, maana mtandao unasumbua sana, sikusikii vizuri.
Haya. Da, se. Tunapiga namba 1 2. Okay. Usijisikie vibaya lakini.
Wewe kujisikia vibaya lazima, ingekuwa wewe ungeweza kuvumilia.
Au sababu unampenda.
Nampenda naye muda wote.
Lakini sana mke yule.
Halo?
Hapo unanisikia?
Hapa nakusikia.
Okay, sawa. Mko wapi sasa hizi?
Eh?
Sasa mko wapi? Mmefika wapi?
Sasa hivi tushafika Wame.
Aha. Okay, kama mnakuwa mnakaribia au bado bado sana.
Bado bado sana, kwa sababu hapa kuna umbali kidogo kufika Tanga.
Lakini okay, lakini tulitegemea sasa mmeshafika, bado bado imekwaje au kuna changamoto?
Yaani kuna changamoto gari, unajua linatembea taratibu sana, na huyu unajua hali yake ilivyo. Kwa hiyo na wakati gari na yaani gari kwa ujumla linasumbua, yaani haliendi mwendo ule wa kukimbia.
Ndio. Okay. Yeye mwenyewe yuko hapo? Mustafa.
Kama bado yaani hali yake imeshakuwa mbaya.
Eh?
Kimbia kimbia, sema watu kwa hiyo huwezi kuongea naye. Halo, unanisikia?
Yes, hapo nakusikia. Uko unasema? Uko unasema?
Yaani mimi niko na Mustafa.
Eh.
Mustafa hali yake sio nzuri, maana kazidiwa maana yake. Unanisikia sijui?
Nakusikia.
Mustafa hali yake sio nzuri, maana anasema watu anawaona watu pamoja, yaani tuseme sijui, yaani kama mtu anasikia, yaani kama mtu asikia kitu. Kwa hiyo hali imeshakuwa mbaya, yaani kuanzia alipokuwa huo ugonjwa mpaka sasa aende kwa mtoto wake, na tuko njiani. Kwa na wenyewe wamejiandaa kwa kupokea.
Okay, sawa sawa.
Ila hatuko mbali sana na hapo nyumbani, kwa sababu hapa tuko Wame, tukishapita Wame hapo tunaingia Mkata.
Okay. Basi sawa. Basi tutawasiliana kama itamake da. Kuna kama network ina shake shake sana.
Yaani mtandao kunasumbua, saa nyingine unahama kabisa kwa huku, yaani mnara iko mbali.
Basi sawa sawa. Asante basi Neema eh. Mfike salama. Mbie.
Poa tu.
Umemsikia lakini taarifa halisi za safari ya Mustafa?
Nimezisikia. Ila hizo ni changamoto tu za kawaida. Watafika tu salama na watakuwa sawa. Mimi na imani atapona.
Kitu ambacho kinakuuma sana maana kwamba ni ile hali ya kumpenda Mustafa.
Yeah, na nilitamani sana kuenda naye Tanga. Yaani nilijitahidi sana lakini leo basi tena haiko.
Na mume wa Neema anazungumziaje?
Mume wa Neema mimi sijakaa naye kuongea naye chochote. Sababu mume wa mtu bwana huwezi ukakaa naye ovyo tu kaanza naye kuongea ongea sijui nini. Sijaongea naye chochote, na yeye mwenyewe anarudi kazini usiku, akirudi yupo ndani kwake amelala. Mimi nipo kwangu, kwa nakosa hata muda wa kuongea naye.
Sawa kabisa. Kwa namna moja ama nyingine tulitamani pia kuweza kufahamu wakati wanaondoka asubuhi ulijaribu kumpigia Mustafa labda kwa namna moja ama nyingine, ulijaribu kumpigia Mustafa?
Mustafa hana simu. Simu yake inasumbua, kwa hiyo nilimpigia tu Neema, nikaongea nao. Wakaniambia basi washapanda gari na wanaelekea kwenda Tanga.
Uliwasindikiza mwisho wapi?
Mimi niliwasindikiza tu hapo barabarani nikarudi.
Sawa. Vipi Mustafa akirudi na mke wake? Maana kwa taarifa pia mke wake na yuko Tanga.
Mke wake sasa yupo Tanga, hata akirudi na mke wake mimi sina chochote cha kufanya kwa sababu yeye ni mke wake, wala sina kipingamizi. Labda angekuwa wala hapo sawa, lakini mke wake sina cha kusema.
Kwanza kweli uko wapi? Kwamba unampenda kimahusiano ya kimapenzi ama tu kaka na dada?
Yaani kusema ukweli, mimi tu nimetokea kumpenda. Sio kaka na dada, sawa kuheshimiana kupa, lakini mimi kusema ukweli yani Mustafa nampenda. Tena kiukweli, lakini sasa ndio hivyo, sina budi, kashakuwa mume wa mtu, lakini natakiwa tu nivumilie.
Wakati unaambiwa kwamba anaondoka na Neema, ulijisikia vibaya. Vipi ulikuwa unatamani labda asipate afadhali kwa anakwenda?
Amna, mimi tu nilimuombea angalau apate afadhali ili apone, maana akiwa hapa nyumbani wote tunakuwa na furaha. Na mimi namuombea sana Mwenyezi Mungu amsaidie na aweze kupona. Lakini kwamba kukataa kwenda naye Tanga, mimi hicho ndo kinaniuma kwa sababu nilipenda sana na mimi ningeenda Tanga. Na mimi nilipenda sana nimsindikize Mustafa niende naye Tanga, nikakaa naye hata siku mbili tatu, alafu ningerudi zangu nyumbani kuendelea na biashara zangu. Lakini mwenyewe Mustafa ndo mwenye maamuzi, ndo amechagua kuondoka na Neema, kwa hiyo sina budi.
Sawa kabisa. Mfuatiliaji wa King Po TV, tunapiga stori mbili tatu kwa sababu tunafahamu Mustafa kwa sasa yuko safarini kuelekea Tanga, na tumesikia kwamba kuna changamoto mbili tatu ambazo zimeweza kujitokeza. Tumeambiwa hapo kwamba usafiri kusumbua sumbua, lakini pia kuna muda Mustafa nasemekana kwamba naona watu sasa, sijajua watu hao inakuwa vipi, lakini mpaka sasa wakati tunaongea na dada Neema tumeambiwa kwamba ameweza kulala kidogo ama kupumzika. Kwa hiyo sio mbaya sana, kikubwa mtu aweze kwenda kupata afadhali, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kufika salama na aweze kupata tiba, arudi hapa akiwa yuko sawa kabisa. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atazidi kubariki. Neema, mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe. Nadhani labda tutafika kipindi ambapo Mustafa atarudi hapa, tutakaa pamoja kuweza kuzungumza. Na wote kuweza kumalizia.
Mimi nakumalizia tu nawaombea wafike salama na Mustafa apatiwe tiba ambazo za usahihi, apone awe sawa na arudi tena.
Shukrani sana kwa muda wako pia.
Haya, asanteni na nyinyi kwa kutembelea.
Sawa.
Yaani mimi niliongea vile kwamba nitamuonyesha kutokana na jaziba. Kwa sababu ujue wewe Maga, wewe hapo labda nikwambie kitu ndugu yangu. Mtu anakusingizia. Bwana Maga wewe unatongoza labda watu wanaofuatilia King Po, labda Maga wewe unapenda sana rushwa, labda mtu labda umsaidie mtu lazima utoe kitu. Lakini kwa wewe kwa akili yako unakuwa hujakifanya hicho kitu. Lazima fanyaje? Lazima uumie, upate jaziba. Mtu anakusingizia umeiba.
Hivi ukweli unauma ama uongo unauma?
Uongo unauma kuliko ukweli, mimi naamini. Yaani ukweli unauma sawa, lakini uongo unauma zaidi. Kutokana mtu anaweza kukuchonganisha na kitu ambacho unaweza ukaumia ukafikiria kufanya kitu kibaya. Lakini Sawini mimi sijamfanyia chochote, na hapa kwa Mungu sijamfanyia kitu chochote Wini. Ila tu niliongea vile kutokana na jaziba. Bado sijamaliza ile siku ya kwanza alivyonipigia simu. Siku ya kwanza
Sasa sawa. Tunataka kufanya mazungumzo huko tunatembea. Ndio tuweze kuokoa tu.
twende. Basi sawa. Taa yenu kali inamulika machoni hata sioni yani.
Sawa sawa.
Ehe.
Umesikia siku ya kwanza ile amenipigia simu. Ananipigia simu. Anaanza kuniambia, "Oh Mustafa, huku nyumbani matatizo ni kibao, sijui watu wanaingiliwa na vibuyu, watu wanafanyiwa mapenzi na wewe kwenye ndoto. Mtu anaanza kalala na mume wake asubuhi, baada ya kulala na kujikuta kalala na mume wake, anakukuta wewe kitandani umelala. Umesikia? Unafanya naye mapenzi." Nikamwambia dada yangu, mimi hapo nimeondoka na wiki sasa. Umeelewa? Na wiki. Na kama na wiki mimi, na kama niko huku mbali, mimi siwezi kufanya chochote. Kwa kuwa mimi sawa ni kwa mganga, lakini hayo mambo ya uganga nishaachana nayo.
Ushaachana naye.
Nishaachana nayo. Sina ninachokijua mimi hapa. Sina ninachokifahamu. Sijui ramli sasa hivi, sijui kupandisha majini, sijui yani sijui nimesahau toka mwaka gani huko, toka kipindi cha Black. Black ndo aliniharibia kila kitu unajua. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu ni ndugu yetu hivyo. Na yeye hajaacha kutusupport, anaendelea kutusupport. Basi tunaishi naye hivyo, lakini Black yeye ndo alifanya mimi nitoke kwenye uganga. Sawa. Tuendelee mdogo mdogo, tuendelee kutembea.
Story ni tamu sana mfuatiliaji wa King Po TV, na hapa tunaelekea nyumbani ambako Mustafa ameweza kupanga na ameweza kutolewa kashfa ama maneno ya hapa na pale kumhusu yeye kwamba anafanya vitendo viovu kwa wapangaji wenzake. Sasa ndo tunakwenda na tutashuhudia kile ambacho kitaweza kujitokeza. Vipi nafsi yako nasemaje unavyoendelea kukaribia na eneo ambalo unaishi?
Nafsi inarukaruka kwenda kumuona pacha yangu. Yaani roho yangu au ukinishika kweli.
Na utalala kweli ndani leo?
Mimi yani unaona ndugu yangu, mimi simuogopi mchawi, simuogopi mganga, simuogopi jini, simuogopi kwa chochote. Nashukuru Mungu nilikotoka nimetengenezwa. Vitu nilivyopewa ni vizito. Sawa. Kwa hiyo mimi mtu kunichezea aache kazi afanye kazi ndo anipate. Yaani mimi mtu imradi anichezee, labda aniloge, aniumize, anifanyeje. Yaani aache kazi afanye kazi. Kwanza ajue kinga zangu nimeziweka wapi, ajue kinga zangu mimi zimezikwa wapi, akazitoe. Umeelewa? Na mimi ndo mwenye siri yangu, najua nimeweka wapi kinga zangu, nimeziweka wapi. Sawa. Kwa hiyo ni ngumu mtu mimi kunichezea. Mimi nitalala usingizi mzuri na mnono, nitaota tu ndoto zangu nzuri amazing. Nitalala vizuri na hutoamini. Na hakuna atakayesumbua. Mimi leo naenda kumwaga vitu vyangu na nilivyokuja navyo, nitamwaga madawa yangu, nitamwaga mavumba yangu nayo yajua mimi. Mimi nakwambiaje? Usiku kama kweli atakuja huyo Mustafa feki huyo. Asipo nasa Maga, naomba mimi hata nikate hata kidole kile nikate nkeche. Bwana Mustafa umetudanganya. Ila mimi naamini kwa sababu hichi kitu mimi sijakifanya, sijamsumbua mtu, sijamuumiza mtu. Wallahi utaona.
Walai tutaona. Mambo ni mazito kweli kweli, mfuatiliaji wa King Po TV. Na tushafika, mimi naona tushafika kwa namna moja ama nyingine.
Tusogeni tu. Sogeni hapo, naona watu ni wengi. Sio yani wanafuatilia mimi, sio naona mimi labda nani, naona ni wengi, watu ni wengi. Sio wasubiri nini au ndio walikuwa wanataka kuja kunipiga.
Hamna mtu ambaye atakupiga. Hapa tuko na kamanda hapa. Kamanda, mimi naamini hakuna kitu ambacho kitakwenda kuharibika. Tunaona sasa tunakuwa na kamanda kidogo pembeni.
Hamna kitu. Na nimeona viulinzi umejiandaa kwa ajili yangu ndugu yako. Kwamba umekuja kunilinda nisipate matatizo. Kweli mimi mtu atakaye nipiga kweli hapo ndo tutaona ubaya kwa sababu mimi sijakifanya. Sawa. Mimi atakaye nipiga.